Mnatuharibia miradi ambayo Mheshimiwa Rais anaumiza kichwa, anaumiza akili kututafutia fedha kwa ajili ya kupata miradi mikubwa kama sasa hii ya bilioni 1.7 ambayo inaenda kule Ngereyani. Hivi leo huu mradi tusipoudhibiti ule wa kwanza wa bilioni 15, je, huu utaenda Ngereyani? Si kila mtu tu anajamulia anavyotaka kupasua bomba. Tumekuta karibu maeneo 6 kwamba kila mwenye mfugo akipitisha mfugo hapa anaharibu bomba, akipitisha mwingine hapa anaharibu bomba, akipitisha mwingine hapa anaharibu bomba. Kwa hiyo basi hata sio eneo moja ambalo wanakutania kutumia hayo maji. Kila mwenye mfugo anaenda sehemu anapasua bomba. Hilo si jambo la kiungwana hata kidogo, si jambo ambalo linakubalika hata kidogo.
Kata zote za wilaya ya Longido fedha nyingi sana ilielekezwa hapa, lakini kwa nini hamuheshimu? Kwa nini hamuumii mradi wa bilioni 15 ambaye mama amehangaika usiku na mchana ili wananchi wa Longido waondokane na shida ya maji? Kwani tumkubali mtu mmoja aharibu miundombinu? Mimi kama msimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika wilaya hii ya Longido siko tayari kwa tabia hiyo. Siko tayari kwa tabia hiyo. Na mimi leo sijaja hapa kuhutubia. Nimeambatana na DC kuanzia asubuhi saa 2 kupita yani kwenye ile bomba. Nilishuhudia mwenyewe uharibifu, yani hali halisi, watu wameharibu miundombinu mbaya sana. Mimi nikaumia kwa sababu serikali hii ya CCM wanapambana usiku na mchana ili kuwaondoa wananchi wa wilaya ya Longido katika shida ya maji. Lakini mtu mmoja au watu wawili eti wanakuja kuharibu miundombinu. Kama nani? Yeye kama nani? Sasa kama tunakuja hapa kila siku kuhutubia, kufanya kila kitu ni siasa, kulinda nafasi zetu, wananchi waendelee kuumia. Mimi siko tayari. Siko tayari. Kama kuna viongozi wa vijiji, kama diwani analinda nafasi ya udiwani wake, mwenyekiti wa kijiji analinda nafasi ya kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, eti wananchi waumie, mimi siko tayari.
Lakini leo tunakwenda kuzungumza story kwamba watu wa tingatinga wameharibu mradi wa maji. Tutaeleweka sisi? Leo mna shule ya sekondari nzuri sana hapa. Makamu mwenyekiti ambaye ni diwani wenu hapa amezungumza. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta bilioni 1 point kwa ajili ya kuboresha elimu hapa msingi na sekondari. Lakini bado kuna wahisani kwa mapenzi makubwa ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anaweka utaratibu mzuri na usimamizi wa nchi yake na utulivu na amani na kuwavutia wawekezaji. Wamekuja hapo wahisani kuleta karibu bilioni 1 kwa ajili ya kuja kurekebisha upande wa elimu hapa. Yote haya ni miradi ya kwetu. Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais wetu, ameongeza fedha zingine bilioni 14 kuleta mradi wa maji unaoanzia Sinya pale mpaka Longido mpaka kwenda Namanga. Leo tunakuja story, tunazungumza miradi ya maji. Haki ya Mungu na hapa hakuna mtu anayetoboa bomba bila mwenyekiti wa kitongoji kumjua kama huyu ni mhalifu. Hakuna mtu mhalifu kwenye kijiji kama mwenyekiti wa kijiji hamjui. Hakuna mtu mhalifu kama hawa viongozi wa kina Kolianga, Nyanguru na hawa bila kuwajua. Wahalifu wako vijijini kwetu, wanaochunga ng'ombe wako hapa, wanaokwenda kubomoa wako hapa. Tarehe 15 kama hajapatikana anayeharibu, mimi hawa vichwa na kula nao hawa wote.